Tangazo, tangazo, wananchi tusikilizane. Kesho kutakuwa na kikao kwa ajili ya mgeni anakuja. Tangazo, tangazo, tusikilizane. Kesho kutakuwa na mgeni anakuja ndani ya kijiji chetu. Tangazo, tangazo, wananchi tusikilizane. Kesho kutakuwa na kikao. Tangazo, tangazo, tusikilizane. Kesho kutakuwa na mgeni anakuja ndani ya kijiji chetu kwa ajili ya kuinua vipaji. Tangazo, tangazo, wananchi tusikilizane. Kesho kutakuwa na mgeni anakuja kutembelea kijiji chetu.
Ndugu yangu, nasikia tangazo natangaza. Mkutano utakuwa lini?
Kesho saa 8.
Saa ngapi? Saa 8. Ehe.
Kesho saa 8 kutakuwa na mgeni, na mgeni huyo ni mfadhili, na tangazo hili linahusu watu wenye vipaji.
Kesho saa 8. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe kama una kipaji chochote cha kucheza ngoma njoo, kama unaweza kucheza muziki njoo, kama unaweza uigizaji njoo.
Sawa. Sawa.
Nakukaribisha sana mzee.
Asante sana. Na mimi ni mmojawapo kwenye kikundi kama unavyonena, kuchonga sanaa, uigizaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi tatoa matirio yangu niliyojifunza kingali bado kijana.
Hii ni fursa ya kijiji chetu.
Sawa sawa sawa.
Sasa sidhani kama kuna vijiji vingine, lakini ni fursa ya kijiji.
Chetu
Elewa hivyo. Naendelea. Tangazo, tangazo!
kweli, asante. Ngoja na mimi
Wana kijiji na watangazia, kesho kutakuwa na kikao.
nimalize hili tuta ndiye nifikirie.
Wananchi tusikilizane wa kijiji hiki. Kesho kutakuwa na kikao.
Oa. Oa. Ila samahani. Nataka nikurudishe nyuma kidogo uniambie. Unamaanisha nini?
Unataka kujua kitu ninachokimaanisha?
Yes.
Kesho kutakuwa na kikao. Sawa. Ndani ya kijiji hiki saa 8. Na kikao hicho kinahusu wana kijiji ndani ya kijiji hiki hiki. Lakini kikao hiki kitahudhuriwa na mfadhili. Na mfadhili huyo atakuwa na mambo yake ya kusemea. Na zaidi zaidi yeye atakuwa na mambo ya kusema kwa ajili ya vipaji, kuibua vipaji vya sanaa. Na ni fursa iliyotokea ndani ya hiki kijiji.
Tano, tano, yes. Mkimbizie mkonongo tumwambie.
Tangazo, tangazo! Wanakijiji, tusikilizane.
Mzee Makongo, karibu baba. Asante sana. Karibu. Nashukuru. Mzee Makongo, na mzee wangu, una habari za ile taarifa ngoma iliyolia?
Ngoma nimeisikia, lakini sijui kwamba ngoma hiyo inahusu nini.
Eh? Mkutano huo wanakuja wageni kutoka nchi za nje kabisa, ili kuweza kuinua kipaji cha kila mtu anayetaka kuwa na uwezo wa kuimba, kupiga ngoma, kucheza, kuchonga vinyago. Kwa hiyo kazi kwako sasa.
Ngoja tumuite Mzee Jagaboni, tumpe taarifa.
Nipe taarifa.
Nyakabona, Nyakabona, Nyakabona.
Wazee wenzangu, mmeniitia nini?
Mimi nimekutana na mpiga ngoma huyo, akanieleza kwamba tuna kikao, tuna wageni wanakuja wanatupitia hapa kijijini kwetu. Sasa naomba mjitokeze wenzangu, ili tuwezeshe nasi watuone kwamba hapo nyuma tulikuwa tukicheza tukifurahisha taifa.
Aha, hapo ni sawa.
Sawa.
Wazee wenzangu, tutacheza kamchezo ketu ambako wakati tunakacheza kipindi kile cha nyuma, lazima twende na tunaenda na ushindi tutachukua.
Sawa, ni kweli. Sawa, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunaanzisha sasa hivi kamziki ketu kale tulivyokuwa tunacheza kule nyuma.
Kale ka zamani kweli.
Kamoto mwana mama, nalingaka yo mwana mama, na motema ngai nawe, nalulaka yo solo papa.
Naona mna madumu, mnaenda wapi na hili jua? Hamuogopi wachawi wa kwenye hiki kijiji? Okay. Mimi nataka niwaulize kitu, sawa? Hivi hao wanaokuja kunyanyua vipaji vya wasanii wana hela kweli?
Wenda wana hela. Hawezi tu kuja hapa kijijini kuonyesha kipaji sijui hawana hela. Wana hela.
Sasa sikia niwaambie kitu. Mnaonaje nyie wote wawili, nyie mlivyo wawili, sawa? Tukajiunga tukawa kitu hiki kimoja ili tuwashinde wale wazee.
Sisi hatuna fani ya muziki. Nyie kama unaona wafahamu nyinyi wenyewe, lakini sisi si unajua tena kazi yetu.
Labda hatujui.
Hey!
Ati eti fani ya kujiunga mziki.
Sikia niwaambie, sawa? Sio kwamba kila mtu anayekuja kujiunga kwenye mziki anajua kila kitu, lazima tujifunze. Mziki una pesa, mziki unalipa. Unaona? Siwaelewi, mmekubali au mmekataa?
Yaani kwangu mimi na hizo fani zenu. Yaani siku nyingine kukutana msiniambie hizo fani. Labda huyu hapo mwambie.
Koma na wewe hapo, ishi hapo. Mtu anasimama huko.
Na unikome.
Eh.
Hivi wazee kama nyinyi mnategemea na nyie nao mtaperform katika mziki wenu?
Kijana, umechanganyikiwa au umetumwa? Sisi tunaenda kuperform. Wewe unatuona kwamba hatufai, lakini tunafaa. Muziki tunaukata. Sijui umetumwa na nani? Kamwambie kwamba wale wana perform wako vizuri.
Unajua vijana sasa hivi mnadharau, hamjui kwamba wazee nao wanaweza waka perfume kuliko vijana.
Nikwambie kwamba tuna perform sasa, kwa sababu wageni wanaokuja kuchagua hawatachagua vijana, wanachagua wazee wanaojua kucheza. Tunacheza na perform sasa, tunaenda kupata maokoto.
Wewe kijana, sisi ni watu wazima na tunacheza, tunafurahisha taifa. Naona anza kucheka. Tunajua kwamba sisi ndio wenyewe tutaperform.
Wewe kijana mdogo, acha kuchezea wazee. Sisi tunaenda kuperform, alafu wewe unakuja kutuchekelea hapa. Sisi tulikofika wewe hujafika. Tunaomba jitambue, usituchezee, tutakumaliza sasa hivi, utapotea. Nitakumaliza mimi, nitakupoteza kabisa, utaonekana kama na ukome kabisa. Ha? Wacha kuleta mchezo hapa. Unachekelea wazee, wazee wanakula ndimba yao, wewe unaanza kuwachekelea. Umeonaje wewe? Ha?
Kijana, kome kilichokutoa kule ukaja hapa kuja kutuchekelea. Kwa maana hiyo ulikuwa unataka sisi tufanyeje? Kwa hiyo usirudie tena. Ukirudia tena ndio mwisho wako. Hebu toa, potea.
Unajua watoto wengine ni wa kuziba mdomo sababu wanarudisha maendeleo katika hali ya wazee. Naona je wenzangu?
Tena sana, tena sana. Mimi huyo kijana, Mnasikia?
Sawa. Sawa.
Nimeelewa kwamba huyo alikuwa ametumwa na wale vijana kuja kutufanyia mbaya, lakini tuhakikishe kwamba huyo tunamtoa roho.
Kweli.
Wapizo cha babaz salimie kontawa. The sniper. Yeah. Ndege oriri nundia otogago.
Wanakwenda kuumia sasa.
Yeah. Ni one touch Musoma, usiulize tena.
Ai. Shemeji, holibana shemeji, walwa bwetika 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 shemeji, holibana shemeji.
Nyinyi vijana kweli mtatoboa kweli? Eh? Sisi wazee ndio tutatoboa.
Wewe mzee, unafurahisha sana. Naomba uchunge mdomo wako unaoongea huo. Lazima tutoboe. Kuna nini hapa kwa tushinde sisi kutoboa?
Sisi ndio sisi. Tunajivunia sababu tuna ujuzi mwingi.
Labda mnalingia uchawi wenu mlionao, ndio mnaona kwamba labda mtatoboa.
Inawezekana.
Unamwona huyu? Yaani wazee wengine nuksi tu.
Wewe kijana, unafikiri mchezo si lele mama? Mchezo ni uti wa mgongo.
Kwa hiyo unajivunia nini?
Wewe mwenzangu,
Wewe mzee, msijifanye hapa kijijini nini wachawi. Uchawi wenu uko huko kwenu kwenye mchezo wenu, sio ratiba za kwanza kuingia kwenye mchezo zetu. Utakuja kuumia na uchawi wako. Tumeshawazoea sana uchawi wenu.
sisi ndio wazee wa Nzengo wa kijiji hiki. Hamtaweza kutoboa. Tutaona kati ya nyinyi na sisi wazee na nyinyi vijana, sababu sisi tunaamini wazi, tuna madunguli yetu.